J Brown, J Brown, Bazzika Media, Bazzika TV. Hii ni katika kipindi cha Planet Leo ambapo kama kawaida yetu tupo ndani ya online interview ambapo katika kuelekea siku ya 29 ya mwezi Julai inaenda kufanyika show kubwa pale katika jimbo la Buffalo pale ndani ya New York, ambayo itaperform wasanii wengi sana wa Kizigua waliokuwa Marekani wote, na pia ma legend wa muziki wa Kizigua tutaenda kuwaona pale. Yupo pale Poorman, yupo pale Dr. BM, Boda Live, wote hawa waliohusika kuitengeneza hii show. Ni show ambayo inaenda kufungua milango katika milango ya muziki wetu wa Kizigua, kwa sababu ni muda mrefu tumekuwa tumekaa chini sana, Wazigua tumenyamaza sana. So ni muda wetu sasa kuinuka na kwenda kufanya hiki ambacho kinajulikana kama Bantu Music Entertainment Festival. Itafanyika tarehe 29 Julai. Twende tukasupport pale. E bana, leo online nipo naye hapa Mr. Alicom hapa kutokea maeneo United States pale. Ni msanii wa Kizigua naye pia tunaweza kumuita mzee wa muziki wa Kizigua. Tunaenda kumsikiliza hapa. Ana maneno gani ya kutuambia, ya kutushauri katika hii ambayo tunaenda kukifanya kama Wazigua, yani festival tunaenda kukifanya kwa mara ya kwanza kabisa. Ana kitu gani cha kutuambia? Mimi ni J Brown na hii ni Bazzika Media. E bana, Mr. Alicom, mambo vipi?
Poa poa. Kwanza asante kwa kunikaribisha hapa wevano.
Yeah.
Naona nakwamba 26 naona ni 29 viba. So yeah, 29.
29.
So show inaonega okay upande wa Buffalo. So we vijana tu ambao chigwirane, tumekutana pamoja tukaongea kuhusu hayo maneno ya hii event.
Ndio.
So basi we tukasikilizana vizuri, tukasema sawa tufanye hii date na hii date. So basi naona ni movement hulu sana kabisa ambayo chukujamanya. So kwa mazaidi chaonga hii support tu kwa watu wetu viba.
Okay.
So kwa hivyo inshallah una shida mzee.
Okay, kama kawaida nichiona baadhi ya wasanii ambao mwatagie mjamdani ambao ikige posti zao ambao zilawire kale tayari. Je, chonga kumanya mfumo we show ino ngojende vihi kwanza chonga kumanyizaho.
Wamaanisha hapa ni mfunguo we show ino.
Mfumo we show, yani ratiba ya show chonga kumanya.
Mzee, wajua kamru ambao kamru ana vitendo vaka kujamanya viba. So kwanza show ino cha kuijamanyiza kuhusu chuwe tu ambao awachemaji chuwe male wevano si wazigula au si kabila ambao za mahawaitumae chaunga kabila yose chuda kupata ambao chuda kumwakilisha eze haja eze perform eza za viba na pia nao kwa show ino chaunga atake vachineza kupata wazee wetu ambao wakuchema miviko wevano misewe via ehe engasha engawe benivia chinawapata wona woseze chiwa chiwakisha viba.
Mm. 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 Mm.
So isho ino sichue basi ama artist chue basi mambo wazee wetu pia nao chawakaribisha ambao kama chinada wanapata muda unawaneza.
Okay. Kwa mara ya kwanza kabisa show ino jamanyika mndani Marekani. Je, tunasinya kwa haraka haraka ino adeka jamanyika labda kwa sehemu ndugu labda za Afrika ama maona vihi nywe?
We naona me I'm one of the leader viba, lakini ambao leader yetu mkochi Msagule ni Boda Live, yena higwani Ramazani ambao kula huko Tanzania, na mwingine ambao ni Dr.
Mm. Mm.
BM wevano.
Mm. Ndio.
So lakini mlongozi wetu zaidi ni Boda Live. So hivyo chuo chipangire ni show ambao chukujamanya hano mwa Marekani, lakini kwa future hani tunawezekana tukuje hadi Afrika wevano chaunga chize hadi huko Afrika ambao chilete chigeusa ambao ni international viba wani vano.
Mm. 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 Okay.
So kwa mnungu anatogo ayo so kwa plani ya mnungu tu.
Alright. Kama leader jero chikupata mndani mwe interview no chongo chigambire, je, mfumo ambao wanakuwa kare perform haja ni mfumo ikale vihi, alafu isitoshe chongo kumanya je wasanii ambao wose kwa perform haja na walihwe au ikala vihi hano?
Okay, kuna ngwa kukuli kulihwa ambao ngapi no kulipwa mapesa, right?
Yeah.
Ya kwanza ambesuna ino chue mara kwanza chikujamanya ishow ino wevano.
Ndio. Ndio.
So kwa usevino hachide kugamba ocha da kuchukalipa chikalipa any artist mai kasa uchose mahali chukukola faida vibani vano.
Yeah.
So chigwirana engao vijana ambao wana chirume chigambana okay chaunga kujamanya vino na vino kila chintu no ya cost vibani vano.
Mm. Mm.
So basi mwekatikati yetu ambao yawazana yawachemaji yao chipata hadi chipatana engao vijana 10 hivyo na chide kulava msada uno show ino naida kujamanyika wevano.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hausevino sande kugamba yes na chiwalipe male, lakini kwa future ambao labda keza uwe kamba ni show ino ikaweza kuleta faida wevano inaleta faida numo ambao chikuda kupata faida nacho ambao wachemajia hani.
Mm. Ndio. Okay.
Okay, chizoera kuona show za we yetu katika makabila matuhu, labda tuseme katika mziki mtuhu, kuna wageni wali kwa kugoka gawe haja, labda kuna mtu mheshimiwa kutoka mwe serikali agoka ge haja, ama gokera mtu yosu uja wa heshima uja. Je, katika festival yetu ya Zigula ambayo tuko katika jamani, kuna mgeni mwaliko labda atarajiwe, labda goka yaho labda siku hiyo?
We chatarajia hivyo chikuona chuwe naona kwa mazaidi labda lida yetu iyamanyize vihiba iyo ananao maplan yake viba we wano. Lakini kwa hivyo nkutahiji na chipa na kugauke na watu ambao ngavino special guest we vano. So waletigwe haja. So kwa hiyo yose na mbuli negauke surprise we vano hachide kuiha kila chintu ambao kwaise viba kila cha some things changa ambao igauke nga surprise via mtu zagambe, "Oh man, I didn't know this person was coming," we vano.
Ndio.
So something like that. Lakini inshallah kama mnaona kabla we. Yeah.
Okay, sasa huyo ni Leader Alicom ambaye ni mmoja wapo ya kamati ya Bantu Festival ambayo kungejamanyika mndani mwe Marekani wa tarehe 29 mwezi uno wa mfungate, ambao bado china naye hano kuna mazaidi mengi ambao huyamanyize unode kuyamanya kupitia jero. Bana Mr. Alicom, chiona baadhi ya wasanii ambao waikigwa jambo ni ma legend ambao hachukuwaona baadhi yao, wengine nao ambao underground wakula haluse vino nao chawaona. Je, labda kuna tofauti wa wasanii ama kusagulwa sagulwa kwa wasanii labda kitu kama hicho, au everyone mwenye anajisikia kuingia katika show ino aruhusiwa kuingira?
Yeah. Kwanza asante, hiyo ni question jedi waevano. Kwanza ma artists chunga chipate any artist that we can get wanivano yoyose ambayo chuda kumpata na hokevani invitation na chizituma vihiba wevano.
Ndio. Ndio.
So kuna wengi ambao wagambire o labda mda wangu siwedi male wevano. Kuna wengi nao chipatire o tangwe wagamba inshallah kivachinagwira, lakini vovose no kuna plan B wanivano. Kuna ma artists wengi ngaivo ulongire ambao hawe mndani mweli sijamale wowose nao ambao ni wachemaji wa kudahakwiza wevano wa kudahakwiza we welcome wevano waneza.
Ndio.
So kevonyo waneza ba ambao china space ambao kuna ma artists hayeze so chala chaongeza mjamndani, lakini wajua kila chintu nao ni mda wake, kila chintu china mda wake viba.
Ndio.
So keva china gamba ambao chingize kila artist na mda wetu haufai ke viba. So kwa hivyo ambao hachipatire labda waweza kuka kupata chance ambao the first one on the list ambao ya event ndio hikwiza.
Ndio. Okay. Je, haja labda kwa ruhusiwa labda kwa msanii ezena madansa, msanii ezena demu yake, msanii ezena vintu, yani aruhusiwa kujamanya vintu gani kama msanii ambao kungaita kwa show hiyo?
We keva unaweza na wadansa wako is that's like you yourself entering the event viba wevano kasabu haja we una VIP pass wevano mchemaji we wanivano. So keva unaweza na wachezaji wako nao ambao watakuvina wevano au ngavino wata backstage waja wadaukengera na igauke watatu wanne au washano mwenye ongera nao viba wanivano because that group came with you, iyo group yako mwenye wevano.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
So ila tu na wehigwe ambao we engavino a special guest wona na higwe hivyo, so iwona de kuingira nawe viba. But other than that they can just show up ambao weze tu ambao wagambe oh mie simbasa hano nanga ni vine na Alicom wakati ambao halavize info ino wevano.
Okay.
So yeah.
Okay, utaratibu wa tiketi labda hivi labda chigambireni.
Utaratibu wa ticket we sevino ivomie nimanyize kuna namba ambao kuitanga, kuna namba ambao leader ambao wananayo wetanga inamba hiyo ni upande wa Cash App. So unetanga inamba hiyo na wakwinhe na walava 15 zako wakwinha namba ambao hajauneza uweza kuprovide inamba ija hivyo nodahe kuingira na tiketi yako.
Okay.
Lakini vovose nao keba ambao uneza inageuka ambao is too late upatire tiketi, lakini kuiza home nango wadaukeza kugwira tiketi yako haja.
Alright. Kama hivyo mkumuiva lavo unaweza kuchelewa wadokeza kubwira tiketi yako haja. E bana Mr. Alicom, wajua kila chintu kina upinzani mndani mwake na kila jambo likujamanyika si kila mtu alikubali. Kuna baadhi ya watu ambao ino festival ino wakiona kama chintu cha uhezi labda chintu chikujamanyika, lakini kwa watu wa kawaida ambao chikusinyaga vintu kama vino chikufuatilia chaona nchino ambacho chifungule milango ambao muziki wetu wachizigua. Je, kwa wewe hano kama leader wa mbefuna ino waona labda watu hawaja kuona chintu cha uhezi, unga kuwashauri chintu gani labda?
Man, kwanza hiyo nankwihe 100% wevano 100% hiyo question jedi hivyo bani vano.
Alright.
Asante kwa kuduza pia.
Kwanza nchuwe ambao na auseno nalonga na community yangu ya Wazigula wevano au community yangu ya Bantu.
Ndio.
Kila chintu, everything we do, don't think it's something that ambao ni okay failure wevano. Kila mtu akongera hasi wanivano mwisho weza kuingira kulanga.
Ndio.
So event ino chikuja chuwe kwanza mizikino chuwe chijama chikunga kitambo wevano.
Yeah.
Mizikino ikongiwa ni Boda Live, Boda Live eza kwiza abanga Dr. Abanga MD waja MD BM Mosqui wevano, ehema mpulo na chicheza kuingira umo viva chimwe group yo viva wevano.
Right.
Rama ambao the legendary Rama ambao akwikala upande wa Tanzania wanivano. Mizikino ikongao wevano na chino cheza kutongera kunyuma kwao wanivano.
Yeah.
So tuwe na hachina my opportunity no wakati ambao na hachina mbo wantu wakuda kuchietanya hamwe ngachijamanya event ngazi no mai wanipata bedi no.
Ndio.
So ausevino imizikino chileka chuwe hachikuchema male ingawa cha nusanusa mndani wevano wanivano, lakini chajamanye event ino ivo luvi wazana wetu na wadahe kupata opportunity wona waonekane wanivano.
Ndio. Yeah.
Event ino chuwe achukwijamanyiza chuwe male chose na tukuchema male, lakini chijamanyiza awazana wetu wano wakulaira usevino awazana wetu wano chikwereka usevino chuwe luvi naweza wapata opportunity.
Ndio.
So keva mtu anabera event ino luvi nenga haja ambo ata mwana umwenye mwana uwereke umwenye hode kumsupport mae luvi wevano, kasababu support kwanza kwa familia yako, support yeza kwa familia yako, yeza kwa watu wana wamboya zako, afu yeza kwa watu wanokoise wevano.
Okay. Ndio.
So sina wachifikiri ambao chuo ino chikujamanya mambo ya failures, mambo ya failure mbuli chikujamanya chikunga kuinukira na kulanga na izigua au ibantu chijereke mndani mwe map na chichimanyikane.
Ndio. Okay, labda wewe ungakuwa shauri mbwani aho kama leader, ungakuwa shauri mbwani wagambira chintu gani labda?
Chaunga support tu kwao wevano. All we need is support na wanivano. Bila support hachide kubula mahali yose male. So nchuya usevino wabantu wetu walida wetu wakulu wetu wenukire kevainga vino chujamanya event zino wa show up ambao weze wona washareke na chuwe wevano. Hachide kuita tu ambao chikachere chikakwere mnanga mwe stage ambao chaichemera cho wenye tuna wevano.
Okay.
Chaunga ewe tuwalet wafose kwese amalidano izi community Buffalo, Mesiaro, California, hohose ukwikala wevano keva unadaha kwiza wize eze uone wazana wako nao wazana wenyu nao wakujamanya mbuli zino o hazikuda kujabanyika wevano wanipata.
Na mwivan vet.
So chaungawa lawire kwesi na family zao weze keva hodae kwiza naho keva we mzee hodae kwiza gwira wazana wako tikiti eze weze waone haja wevano au gula tikiti weye igule tu ivo nodae ku show support yako tu ambao okay mzee uno kasindwa kwiza kwe show lakini kagula tikiti yake.
Okay.
That's enough support.
Alright. Kama hivyo mkumuiva Mr. Alicom ambavyo hivyo mkumuona kulonga aho neva kalonga aho agamba kwamba nachigule support choneshe support kuja neva chikonyeshe support hata angalau udahe kugula tiketi haja ili tukusapoti chintu chino ambao kwa mara ya kwanza chikujamanyika neva chikajamanyika naho chajamanyiza kwa sababu ya Wazigula wose kwa hamwenga pamoja na vijana wose wa Wazigula ambao mziki wetu Chizigula kungufungurwe sira. Je, wangoja mbane kutoka kuonyesha support yako kama Mzigula ahani? Ni wakati wetu sasa kwinuka chuwe nacho kwa kuita kuonyesha support katika big show ya Bantu Music Festival ambayo kungejamanyika tarehe 29. Mr. Alicom, wenhe moyo labda wasanii wanakuwa ka perform unachongo wenhe moyo wasanii wanakuwa ka perform.
Man, kwanza chintu chimwe nayo ninhe wasanii wangu na wagambe kwanza opportunity ino mnana mkupata usevino chu hachipatire mae wanevano hachipatire ovino wachemaji bachagwirana mahali hamwenga bachachemanya o group ya wachemaji hachipatire vino bachataka chataga tikiti zetu o vino bachengira mndani mwe online bachaonekana miretu kutoa chu hachipatire opportunity hizo. So hausevino chajamanya mbuli ino kuhusu weye biashara nao akuitaga ni mwenye duka wanivano biashara akuitaga mwenye duka.
Ndio. Ndio.
So weye u mwenye duka usevino weye ungovute wa customer wallet. So ukezamwe Buffalo au event ino inageuka mahali hohose, make sure you bring yourself 100%. So weye we 100% hachikukunga we 95 au 99 machakunga weye 100% that you wanna do this wanivano.
Okay.
Meaning is a nice swag yako, bring your whole swag. Meaning ukachema mira yako neigaluke ambao mtu ano ukajere aneva ibiti tumkuja okay agambe wow wevano. Kwanza mtu ngoma yako wevano mtu ngoma yako abasi zaja kukusinya we uso wako male au toize mic to mic kakubasa weye umhonyese ungoja manyembani luvi umnete naho.
All right. Okay.
So ausevino biashara ino weye mchemaji we ngwe yakungigwa uitage biashara ino.
Okay.
So bring your whole game, lete game yako yose.
Okay. Okay, sasa labda kwa msanii aruhusiwa kuperform nyimbo nyingahi ya?
Kwa msanii ausevino ivo chivane naona mira mitatu kila msanii wanivano. So tiruhusiana mira mitatu, kama mtu apata mira yake mitatu. So labda keva unageuka change yoyose, I don't know, hiyo mbuli ya lidetu ambayo mwenye napange, lakini kwa usevino mira mitatu ichitogwerwe.
Okay, comment yenu kwa Bazzika Media mbweni.
Man, Bazzika Media, man, hey, all I'ma say is just keep doing your thing, man. Whoever know, man, after yangu nankaja manya miziki ngaivo nkugambire ba usevino si tuko upande wa media viba.
Alright.
So lazima chinuirane kulanga, whoever know, lazima chinuirane kulanga media zino usevino nyo mkuja manya chuwe back then na hachina nazo male o vino mwachitanga interview ba mwachikaza ba mwachisora interview is maizie tuevikane kila mahali na hachina.
Alright.
So all I'ma say is keep it up what you're doing, my man. That's what I'ma say, and keep up the media. That's all we need. Isapoti kwanza yenyu kwanza yala kwenyu nacho lazima isapoti, chi return kwenyu nyue mchisapoti na chichimsapoteni.
Okay, hebu wenkeni moyo wanoandalizi wa show ino, labda wenkeni moyo, labda next neva kuna gokana next tamasha, labda sino wafe moyo, labda next wanaita kubara na changamoto. Mwajua kila churu china changamoto, wadaka itakubira na changamoto mrembo show ino ya kwanza, labda mwashauri, labda napata na changamoto kama zia next, sino wafe moyo, vitu kama hivyo chonga mwashauri.
Man, kushauri kwangu na kugeuke kwanza everything right now depends on us, our artists, whoever, no? Everything right now depends on us. Kevachiwe ba moyo tunaita haja ambayo ifire kale wantu nao haja luvi ono moyo na ife viba haja luvi ratake bachikenda kuja manyesha undu mtu jangagambe haja mwaka uje bachilaga wachiga chilava tikiti zetu hachiwoni ile chino whoever, no? So usevino everything is up to us, whoever, no?
Alright, okay.
Ausevino nchuwe ala da, iditala dino chiditoza chuwe wantu wano watongera imuri yetu, whoever, no?
Okay. Ndio, ndio.
So na shauri na chuwe ambao kwa mafan yetu, kwa mafans yose ambao wowose ambao weri hohose weri na shauri yangu mpani, we're not gonna disappoint you guys. We won't disappoint you guys. Hachi mgose na mbona disappointment ma na chilete na chize chuwe 100% chimwiheni show ambao luvi eze mgambe naita hata tikiti zia zinagauka zikwera eze ugambe naita naita tu, whoever, no? So no, everything is all up to us.
Okay. Alright. Mr. Alicom, chonga freestyle ndodo hapo kama kabla tukafunga kipindi chetu, chonga freestyle ndodo.
Alright. Freestyle ndo. So kwanza ni mchemaji viba, so na niwe hado ndo ambao mwiraonyo wamanyize tu viba. Omie nkauya kunyuma wentongera nawe ukauye kunyuma nankutongere dumula ndumula chigode dumula. Au kuna pia nao freestyle no nkuiha ambao binadamu tu ambao hakunga waida wakageuka hamwenga wana wano waungana wasolane washarafu ila luvisi na walete zinadihie. So mwiraono ambao ni kuhusu ambao wazana waidi wakungana ambao wakunga kusolana wazazi wa togola, lakini kuna binadamu tu yose ambao kuwasinyana isodihie viba.
Okay.
So that goes to them. Shout out to all the beautiful fans out there. Yo, much love to you, man.
Alright, huyu alikuwa Mr. Alicom ndani ya Bazzika Media. Kama mnavyomsikia hapa, ameweza kuwaomba sana Wazigua tujitokeze kuonesha support yetu na chionyesha support yetu kwa chintu chetu cha mara ya kwanza kujamanyika mremo muziki wetu wa Chizigua. Hata kaneva hukunga kuita we labda gwira wantu hata sio wazanako ama mtu yoyote ya ticket ni shilingi 15 nafikiri, shilingi 15 dola kama sikosea, si ndio Mr. Alicom?
Yes sir. Yes sir.
Okay, basi wagwira hata kama ni mtu ambaye ni mbuya tu mgambe hita we nayo itaka perform kuja ma kasinye kuja ni kaguke kaonesha support yako. Hata nivona mbwira mbuya au hajo mgambe hita kaone show wino kwa jamani kwa upande wa Chizigula. Mr. Alicom, mziki wa Chizigula usavino kidogo winukira na kulanga na show zino zinule vedi kulanga. Kuna lebo nyingi sana, labda Mr. Alicom achitegemea kumuona mwe lebo gani, ZNR, KK na WCK, lebo nyingi sana hano.
Yeah. Kwanza kwa mia alikoma hani wani vano kwa mia alikoma hani I'm a solo artist, whatever, no, I'm a solo artist, lakini mtu chukujamanyana miziki zaidi ni mbu yangu ambao King Omarion Viba, whatever, no.
Okay.
But at the same time I feature all the artists as I can, wanipata, no. So but other than that I'm just like a solo artist, so yeah.
Okay, jero mwachileka vihi hano, labda mndemwe Bazzika Media mwachileka vihi.
Basi na mbu mwenga kwa nkomereza ambao nkumwiha big shout out, big shout out, big shout out to Mr. Boda Life, wanivano.
Okay.
Big shout out to Mr. Boda Life mbanga uja ajamanya kazi Mtu ambao malida miaka 10 akajaribu kujamanya chintu hawajamanye wanevano.
Okay.
So inoera within 8 month, kaika mbesuna kachikia kachitandikira mcheka cheka huo chose chuikala wevino wenivano. So shout Boda Live nandru nkunga ninhe ni Buffalo, New York, Buffalo, New York chambasani event ino kwanza kwanza chijamanyiza mwekayenyu zinamchilagaze Michigan hivyo hivyo mkaribu wahi Kentucky, Ohio wose we karibu mkaya karibu karibu sinawachilagaze chaunga chiwajamanyize show ambao luvi luvi miaka na miaka zikumbukwe viba.
Okay.
So Buffalo, New York sinamchilagaze chambasani mwekayenyu inshallah kaba mnonga natogola July tarehe 29, July 29 na chigoke mda nime Buffalo, New York. So kwa hivyo Bazzika Media, asante sana kabisa nawe kwako. Just endelea hivyo kujamanya, tunakuambia hivyo mdulu.
Alright, asante sana. Huyu alikuwa ni Mr. Alicom, legend wa mziki wa Kizigua. Tulikuwa naye ndani ya Bazzika Media katika kipindi cha Planet Leo. Anaomba sapoti sana kwa Wazigua jitokeze waweze kwenda kuonyesha upendo wao pale Bazzika Media. Tunasema ngao ya vijana wawili, forgive your brother. Asante sana Mr. Alicom.
Asante.